Hii ni Ganaz Media, karibuni tena tuchanganue matokeo ya mchezo kati ya Internazionale Milan ya Italia, mabingwa wa Serie A, na Arsenal, runners up wa Premier League. Ilikuwa ni mechi ya pambano la ligi ya mabingwa Ulaya lililofanyika kwenye uwanja wa San Siro jijini Milan. Matokeo ni bao 1-0. Inter Milan imeibuka kwamba kuwa ni mshindi. Ni siku ambayo tunaweza tukasema ilikuwa ni siku ya kifo cha nyani kwa upande wa Arsenal, kwani kila mti uliteleza. Inter Milan ni timu nzuri kama tunavyofahamu. Katika mechi 64 mpaka baada ya mechi ya jana wamepoteza michezo mitano tu. Hiyo ni karibu misimu miwili ya mechi za ligi. Mechi 64 ni nyingi mno. Kwa hiyo Arsenal ilikuwa na kibarua kikubwa sana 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 siku ya jana. Na walianza mchezo, tunaweza tukasema ilikuwa ni slow start, kwani Inter Milan katika dakika 10 za mwanzo walilivamia goli la Arsenal. Waligonga mwamba na vile vile mpira uliopigwa shuti ulitoka pembeni kidogo tu ya posti, mpigaji alikuwa ni Hakan Çalhanoğlu. Kwa hiyo dakika 10 za mwanzo Arsenal walionekana kama kwamba wamechanganyikiwa, na kikubwa kilichowachanganya ni style ya mchezo waliokuja nayo Inter Milan. Bisseck alikuwa ana free role completely, ambaye ni center back, alicheza free role. Kuna wakati alionekana kama kwamba ni center forward, kuna wakati alionekana kama midfield, full back au center back. Alikuwepo uwanja mzima. Dakika 10 za mwanzo, style ile ya Bisseck kuzunguka uwanjani akiwa na free role huku akicheza 3-5-2 formation iliwachanganya kidogo Arsenal na iliwachukua kama dakika 10 kuanza kuingia mchezoni. Lakini baada ya dakika 10 hizo za mwanzo ilikuwa ni total domination. Arsenal walimiliki mchezo, walitawala mchezo kuanzia hapo mpaka mwisho, dakika 80 jumlisha na dakika za ziada. Kwa hiyo pamoja na kupoteza mchezo, sidhani kama washabiki wa Arsenal wanahitaji kuwa vichwa chini kutokana na performance kubwa ambayo Arsenal imecheza katika mechi ile. Lakini hata hivyo, tactically Inter Milan walifanya jambo moja kubwa sana ambalo Arsenal walishindwa kubadilisha tactic kuweza kuli overcome jambo hilo. Tutaliangalia jambo hilo ni jambo gani. Lakini kwanza tuingie kwenye takwimu za mchezo kama ilivyo kawaida yetu. Kama nilivyosema, Arsenal imedominate sana tena sana. Kipindi cha pili mathalan, ball possession Arsenal ilikuwa na 71 dhidi ya 29 ya Inter Milan, lakini jumla ya mchezo ball possession ya Arsenal ilikuwa 63. Kwa hiyo muda mwingi sana Arsenal walikuwa na mpira na matokeo yake walipiga pasi zaidi ya 500 dhidi ya pasi 323 za Inter Milan. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Arsenal wamecontrol mchezo. Vile vile ukiangalia magoli tarajiwa XG, expected goal, Arsenal ilikuwa na 1.8, wametengeneza nafasi kubwa za kufunga 3, wakati Inter Milan wametengeneza nafasi moja ambayo sio ya kutengeneza, ni ya bahati naweza kusema. Ingawa mimi siamini kwenye bahati kwenye mpira, lakini kilichotokea siku ya jana, mpira umemgonga Mikel Merino mkononi akiwa ndani ya box. Wako wanaodhani kwamba ile haikuwa penalty. Kwa mujibu wa sheria za UEFA ile ni penalty. Kwenye Premier League ile sio penalty. Na hili nalo ni tatizo, kutofautiana kwa sheria baina ya ligi moja na organization nyingine za mchezo huo huo linaleta mkanganyo. Wako wanaoona kwamba Arsenal wameonewa, lakini UEFA ni kwamba mpira ukigonga mkono ndani ya box ni penalty, full stop. Kwenye Premier League wanaangalia proximity, natural position na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukichukua factor ya proximity, Mikel Merino hakuwa na time ya kuondoa mkono. Umepigwa mpira ukiwa karibu naye sana, ukiwa karibu sana na mkono wake, na ulikuwa kwenye position ambayo sio natural, lakini proximity inafanya kwamba ile isinge ilikuwa penalty kwenye Premier League, lakini ilikuwa ni penalty. XG ya Inter Milan ni 1.19, ukizingatia kwamba wamepata penalty ambayo ina build XG ya 0.8. Kwa hiyo ukiondoa penalty, XG ya Inter Milan ni 0.39. Hawakuthreaten kabisa kabisa. Nafasi kubwa pekee ya goli waliopata ndio penalty. Kwa hiyo ukiondoa penalty hawakuwa na nafasi nyingine yoyote ya goli. Of course walipiga mashuti, lakini Chance creation na kupiga shuti ni vitu viwili tofauti. Jumla ya mashuti yaliyopigwa kwenye mchezo huo ni 12 kwa Inter Milan na 21 kwa Arsenal. Kati ya 12 ya Inter Milan ni penalty peke yake ndio iliyokuwa imelenga lango, hali ya kuwa Arsenal ilikuwa na shots on target 4. Is not the best piece of start, lakini walifanya vizuri kuliko Inter katika eneo hilo. Kona 13-0, Arsenal imepata kona 13, Inter Milan haikupata kona. Kwa hiyo ni total domination. Lakini nimesema awali, tactically Inter Milan they got it right. Wapi? Arsenal walichofanya baada ya kuona kwamba Inter Milan almost ilibadilisha formation kutoka 3-5-2 kwenda 5-3-2, yani madefender ambao walitakiwa wawe ni flying wingers, madefender wa Inter Milan, Denzel Dumfries pamoja na Matteo Darmian, wao ni flying wingers. Siku ya jana walikuwa ni mafullback. Ni mara chache sana walifly kwenda mbele, walikuwa total fullback, na kwa vile wanacheza mfumo wa center back tatu, jana formation ya ndani ya mchezo, in game formation, ilikuwa ni 5-3-2 badala ya 3-5-2 ambayo kwa kawaida Milan wanacheza. Lakini naamini Milan hawakupanga kucheza formation hiyo, lakini pressure ya Arsenal imewalazimisha kurudi nyuma na kucheza kwenye third yao ya mwanzo muda mrefu katika mchezo. Kwa hiyo walichokipatia Inter Milan na ndicho walichokosea Arsenal. Arsenal baada ya kuona kwamba kuna midfield tatu zina defend, kuna beki watano wanatengeneza backline, hakukuwa na spaces katikati za kupenya, there was no spaces whatsoever. Kwa hiyo Arsenal wakaamua mfumo ambao watajaribu kwenda nao ni kupiga crosses. Arsenal kuonyesha domination wamepiga jumla ya crosses 42, lakini Inter Milan walichokipatia ni kwamba masenta back wao ni warefu. Moja kati ya masenta back wao ana futi 6.5, ni mrefu kuliko Saliba, Gabriel na watu kama na wachezaji kama hao. Kwa hiyo na wengine wengi wana zaidi ya futi 6. Kwa hiyo waliweza, na kwa vile walicheza tight na walijipanga vizuri, waliweza kuziondoa na kuokoa karibu crosses zote. Ni cross kama mbili au tatu tu ndo ziliwaletea matatizo na wakaweza kuziokoa. Anyway, tunachosema ni kwamba pamoja na kwamba Inter Milan imeshinda, lakini mchezo ulipomalizika, swali ambalo binafsi nilijiuliza ni vipi hatukuweza kusawazisha katika mechi ile, lakini jibu lake ndio hilo kwamba Inter Milan walijua kwamba hawawezi kucheza na Arsenal baada ya pressure kubwa, wakaamua kurudi na kukubali kucheza kwenye third yao na wamefanikiwa katika hilo. Kwa hiyo tactically they got the game plan right, na Arsenal wamejaribu walichojaribu, lakini hakikufanikiwa. Ninachoweza kusema labda Mikel Arteta kwenye dakika ya 65 70 alitakiwa labda atoe amri ya kutoendelea kutumia mfumo wa kupiga crosses, kwa sababu by then zilikuwa zimeshafika crosses zaidi ya 30 na hazikuleta matunda yoyote. Kwa hiyo Arsenal walikuwa wajaribu any alternative way, lakini swali la kujiuliza ni timu ambayo ina defend vizuri, ni timu ambayo ina madefender wengi, inacheza na madefender wengi, ni timu ambayo imecheza na CDM watatu. Sidhani kama kulikuwa kuna mfumo mwingine ambao ungewezekana, kwa sababu ukiondoa swala la crosses, nyingine ni kutegemea kutengeneza chance, kutengeneza nafasi za magoli kwa kutumia dribbling na maybe kuingia between spaces na vitu kama hivyo, lakini ilikuwa very tight kwenye defense line ya Inter Milan. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuipongeza Inter Milan, imefanya vizuri sana defensively. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya kwa upande wa takwimu. Sasa tulizungumzie goli, kama nilivyosema ilikuwa ni goli la penalty, ambapo bahati mbaya niseme mpira ulimgonga Mikel Merino mkononi, na kwa sheria za UEFA ilikuwa ni penalty sahihi, na Hakan Çalhanoğlu alipiga penalty ile. Ilikuwa ni penalty yake ya 19 na alifunga goli la 19. Hajawahi kukosa penalty akiwa mchezaji wa Inter Milan. Kwa hiyo walipata nafasi ya kuongoza kupitia goli hilo.
Arsenal ilifanya mabadiliko kipindi cha pili kujaribu kumuingiza Gabriel Jesus mapema sana, ili kwa sababu Jesus kama tunavyofahamu ni skillful, ana uwezo wa kudribble na kupangua wachezaji. Kwa hiyo inaonekana ni wazi kwamba Arteta aliona kwamba tunahitaji mchezaji mwenye uwezo wa kudribble, akaingizwa Jesus, na sio tu kudribble lakini kupenyeza mpira ya pasi. Aliingia Jesus, aliingia Zinchenko, wote wawili wana uwezo huo, lakini kama nilivyosema nothing worked kwa sababu ya tightness ya defense ya Inter Milan. Inter Milan nayo ilifanya mabadiliko kuingiza wachezaji kama vile Mkhitaryan, Thuram na wengine kujaribu kuwapumzisha wale ambao walikuwa wameshafanya kazi kubwa, kwa sababu kipindi cha pili hasa Milan walichokuwa wanafanya ni kudefendi tu. Lakini hata hivyo nyota wa mchezo katika mchezo wa jana alikuwa ni kipa Yann Sommer ambaye alikuwa na performance score ya 7.7. Miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri kwa upande wa Milan ni Bisseck, naye ana 7.7. Mpigaji wa penalty na mfungaji wa goli Hakan Çalhanoğlu ambaye alikuwa na 7.5, na Stefan de Vrij center back naye alikuwa ni 5.5. Wachezaji waliofanya vibaya jana ni Lautaro Martinez kwa upande wa Inter Milan na Mehdi Taremi. Wote ni wachezaji wa mbele, sio kwamba wamefanya vibaya, lakini hawakuwa na contribution yoyote ya kufanya kwa vile Inter ilikuwa high attack, kwa hiyo walikuwa hawapati mpira zaidi, wali play role ya kudefend. Kwa upande wa Arsenal, mchezaji ambaye amefanya vizuri ni Gabriel Martinelli. Labda nadhani uzuri wake alipiga cross nyingi na zilikuwa ni cross za quality nzuri ambazo zilikuwa zinatoka kwa Martinelli upande mmoja na Saka upande mwingine, lakini hazikuzaa matunda kama nilivyoeleza, kwa sababu nilieleza. Partey naye amefanya vizuri, William Saliba alisimama imara, Jurrien Timber ana 7.1 na yeye, wote niliwataja pamoja na Kai Havertz walikuwa na performance score ya zaidi ya 7 au 7. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa, hizo ndio zilikuwa performance za wachezaji. Tunaelekea wapi kutoka hapa baada ya kupoteza mchezo wa tatu wa msimu na mchezo wa kwanza kwenye ligi ya mabingwa wa Ulaya? Kutokana na performance ya jana, kurejea kwa Captain Martin Odegaard, nimepata faraja kubwa sana na naamini kwamba karibuni hivi Arsenal itaanza kufanya vizuri, hasa baada ya mechi ya Chelsea. Mechi ya Chelsea itakuwa ni tight game, tuna nafasi ya kupata ushindi au lolote linaweza kutokea, lakini baada ya mechi ya Chelsea Arsenal itakuwa na mechi nyingi mno za mteremko. Weka hivi, baada ya mechi ya Chelsea Arsenal itakuwa imeshacheza na timu karibu zote za top ambazo zimemaliza kwenye top 10 msimu uliopita. Kabla ya kuanza kwa mzunguko wa pili kwenye ligi ya Uingereza, ligi ya England, sio ya Uingereza, ligi ya England, tutakuwa tunacheza na timu ambazo hazikufanya vizuri msimu uliopita. Pengine hazikufanya vizuri msimu uliopita, inawezekana kwamba ipo ambayo inafanya vizuri msimu huu, nayo ni Nottingham Forest. Kwa hiyo mechi ngumu nadhani itakuwa ni ya Nottingham Forest. Nyingine zote ni winnable games katika kipindi ambacho timu inaanza kurudi. Hata hivyo, jinamizi la majeruhi bado halijaiacha Arsenal, kwani kama tulivyoona jana, Declan Rice hakusafiri kwenda Italy na timu kutokana na kuwa ni majeruhi, japokuwa anarudi mwingine, tumepoteza mwingine, na tunamjua Declan Rice ni tank la kukimbia uwanjani. Jina langu ni Mani Mohamed, tukutane tena siku nyingine. Asanteni sana kwa kutufuatilia.